Kama wana makosa, sheria ifate mkondo wake. Kama hawana makosa, kwanza hata hatumwiji kawa wapi, kama yuko kunako usalama au kesi kufa na ndugu zetu sijui jeje kama wasikufa au hawajafa, tunataka ndugu zetu warejeshwe na Mazrui aachiwe, aletwe, ajake na familia yake na watoto wake na mke wake, nacho yaja hivyo.
Mimi na uchungu na nina hisia kwa viongozi wetu, viongozi wangu yumo ndani na hajulikani alipo, na kuna kaka zangu, ndugu zangu, wanawake wenzangu mpaka hii leo hawajulikani alipo. Naomba waliowashikilia kama hawa wana makosa wahukumiwe, wapelekwe kwenye vyombo vya sheria wahukumiwe. Lakini leo ya ngapi ndugu zetu, kiongozi wetu hatuwaoni. Je, kweli hii ni haki? Kiongozi wetu ana familia yake na ana watu wanaofuata nyuma, na mama zetu wengine wana familia zao, nao pia wana watu wanaoongoza. Mpaka hii leo hatuwaoni. Hii ni sheria? Tunaomba wanaohusika na swala hili kwa haraka watolewe, washirikiane na familia zao.
Kusema kweli, mimi nashangaa, ilikuwa inahubiriwa amani. Sasa kweli hii ndio amani? Amani utaihubiri vipi? Leo tuna watoto wetu, ndugu zetu chungu nzima wamekamatwa, wengine washapigwa, wengine hawajulikani walipo. Hii kweli ndio amani hii? Hii sio amani hii. Hii ni mtafaruku umetupata sisi wengine. Kuna watu wametiwa ndani, wana watoto wao, wana familia zao, wana wake zao, lakini leo sasa hivi hawajulikani wako wapi. Serikali inatupeleka wapi? Hivi kweli amani hii ndio amani hii eh? Mimi nina mtoto wangu sasa hivi simjui alipo, nahangaika kumtafuta, nimtafutie wapi? Kuna wengine uko Pemba ndo hakusemeki. Pemba hakusemeki, kuna mambo hayasemeki. Tuna huzuni kubwa sana. Hii sio amani. Hii sio amani, huu ni mchafuko, kwa sababu roho zote ziko juu. Tutaenda wapi? Tukamshtakie nani? Tunaomba hawa waliokuwa wamewekwa ndani, wana wa familia zao, kama kuna makosa aliyofanya, bora wapelekwe mahakamani kwenye vyombo vya sheria, ili sheria ifate mkondo wake, kuliko kuwaweka ndani wakawatilifu kwa kuwaumiza. Tukasema tunahubiri amani, kumbe amani haipo. Hii sio amani. Mimi nakataa kabisa kwamba hii ni amani. Amani hakuna Zanzibar.
Mazrui na wenzake waachiwe, kama wana makosa watolewe, waje wahukumiwe huku, wasihangaishwe kwa sababu kaacha familia zake, kaacha watu wake. Siwezi waachiwe. Tunataka watoto waachiwe, watoto wana kazi zao nyumbani, wamechukuliwa bila sababu yoyote. Tunaomba vyombo vya sheria, tunaomba vyombo vya sheria waachiwe, sio wamechukuliwa ndugu zetu, wala hawana mambo ya matatizo, wamechukuliwa. Tunataka waachiwe, waachiwe. Mheshimiwa ameacha, Mazrui ameacha familia zake, Mazrui ameacha mke wake, ameacha watoto na wengine wengi wametolewa majumbani mwao, hawana kosa lolote, kwa sababu wengine kama ni mambo ya uchaguzi, wengine hawana vyama, wamechukuliwa tu majumbani mwao hautaishi. Tunaomba vyombo vya sheria, tunaiomba dunia ituangalie kwa jicho la huruma. Hasiwezi.
Hapa na mahuzuniko makubwa, masikitiko makubwa kutokana na viongozi wetu Mazrui na wenzake wamechukuliwa, hata hatujui walipo, na vijana wengine tuna masikitiko makubwa kwamba hata hatuwajui walipo. Kwa hivyo tuna huzuni kubwa sana. Kwa hivyo tunaomba yatizame kama na makosa wahukumiwe katika vyombo vya sheria, watatuliwe matatizo waliokuwa nayo, lakini wanaokuwa ndani hatujui wako wapi, wameacha watoto wao, wake zao, hatujui tata waliko.
Nasikitika na kilichotokea mpaka sasa hivi. Mheshimiwa Mazrui, mimi ni mjomba wangu, mimi ni family katika Mazrui, na mpaka sasa hivi nyumbani kwetu kote hatumjui Mazrui kapelekwa wapi, na mote tunamopita tukiuliza tunaambiwa kama sisi Mazrui hajulikani alipo, hajulikani alipo. Kwa hiyo tunaomba ikiwa amewekwa ndani Sawa, amewekwa ndani, lakini tunataka apelekwe kwenye vyombo vya sheria ahukumiwe, kama kuna kosa sheria ichukue mkondo wake. Kulikoni mpaka sasa hivi kila tukiuliza wapi yupo, sisi hatujulikani alipo. Tunauliza tunamokwenda mote Mazrui, tunaambiwa hajulikani alipo. Hatujui kama kafa, hatujui kama yuko hai. Kwa hiyo tunachokiomba serikali ichukue mkondo wake, sheria ichukue mkondo wake. Kama kuna makosa aliyoyafanya apandishwe mahakamani, ahukumiwe, tujue kama yupo, lakini kahukumiwa kuna kosa fulani kafanya. Lakini kama hakuna kosa lolote, tunaomba aachiwe. Sisi family tunapata tabu, tuna mzee wetu yuko ndani anazimia asubuhi, jioni akipata fahamu ndogo, akiambiwa, akiuliza Mazrui yuko wapi, Nasoro yuko wapi, anaambiwa hajulikani alipo, anateseka, anadhalilika mama yetu, hatujui nini tufanye wala hatujui kipi tumwambie. Mpaka sasa hivi tunajijua ndani tuna maiti, lakini maiti yenyewe bado hajakufa, hajatoka roho. Akitajiwa Nasoro yeye tayari anaangamia. Kwa hiyo tunaomba kama kuna kosa lolote alilolifanya Nasoro, basi ahukumiwe, vyombo vya sheria vichukue mkondo wake.
Kama ni Mzanzibari ambaye nimezaliwa katika kisiwa cha Pemba, nilikuwa naiomba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ilichukulie swala hili la kuchukua viongozi wakawaweka ndani bila ya hatia. Basi tungeomba mheshimiwa wetu Mazrui tukarejeshewa ili tukamuona kama yuko hai au ni maiti au ni mgonjwa. Tungeomba serikali, tunamuomba Mheshimiwa Hussein Mwinyi, rais wetu mpya, alichukulie hatua za kisheria hili suala la Mheshimiwa Mazrui. Tunataka tulijue yuko wapi, anakosa gani na kwa nini kazuiliwa pamoja na watoto wetu wadogo wanazuiliwa, wanapigwa, wananajisiwa. Sisi kama ni Wazanzibari sote, akiwemo na rais wetu Hussein Mwinyi, na yeye ni Mzanzibari, alichukulie swala hili la unyanyasaji Zanzibar limekithiri, sio kunyanyaswa mitaani tu, hata katika siasa unyanyasaji umekithiri, na tunataka tumuone Mheshimiwa Mazrui yuko wapi na anafanya nini na kwa nini awekwe ndani. Hapo mimi Mzanzibari.
Mimi kama Mzanzibari mpenda amani wa nchi yangu naipenda vizuri. Sasa kuna matendo mengi tunayoyaona yanatokea mara kwa mara ya kukamatwa viongozi wa siasa, lakini mi nasema kama Mzanzibari ambaye ninaipenda Zanzibar yangu na sipendi kwamba itokezee machafuko, itokezee mazogo, basi hawa viongozi wa siasa ambao wanakamatwa bila ya sababu na ni viongozi wakubwa, tumewaona wanapigwa, wanaumizwa, wanawekwa ndani bila ya sheria. Sasa ikiwa kama nchi yetu inajielewa vizuri, vyombo vya dola vinajielewa, basi bora vipite katika sehemu za sheria zaidi kuliko kufanya matendo mpaka mtoto mdogo akawa anayaona kwamba haya hayana uzito wala haya, manake maneno mambo yalokuwa hayako katika haki za binadamu. Sasa tunaomba kama kuna matendo yamewatokezea watu wetu na kuweza kukamata, basi wahukumiwe kisheria, tuone, tujue. Sheria zipo, zichukue mkondo wake, zifuatwe na tuone kwamba tunashughulikiwa kwa jina lililokuwa linaitwa sheria. Tunataka nchi yetu ifuate sheria. Viongozi, kiongozi Mazrui ikachukuliwa, kuna Jussa kapigwa, kuna viongozi, lakini hatujaona upande wa wanasiasa wengine wa chama chengine waliokuwa wamepigwa wala waliokuwa wameguswa. Sasa kwa sababu gani upande mwingine tunaona viongozi hawaguswi, hawashikwi wala hawawekwi ndani, lakini viongozi wa upande wa pili tunaona wao ndio vipigo, pamoja kuna watu hawajulikani walipo mpaka sasa hivi. Sasa kwa kweli hili tunaitaka serikali yetu au hii nchi yetu ya Zanzibar ikae litizame hili kwa moyo wa huruma pamoja na macho yaliokuwa ya haki kwa Wazanzibari wote. Tunaomba viongozi wetu waachiwe wala wasiteswe, kwa sababu tayari na wao ni mababa wa watu, wana familia zao, wana nyumba zao, hawapati kukaa na familia zao wakazihudumia. Imekuwa kila siku hatujui, mara leo tunasikia Mwakaje, mara leo tunasikia sijui katika mkoa mjini hawapo, mara leo tunasikia sijui bara. Popote pale walipo, iwe ima faima wazima, iwe ima faima wagonjwa, iwe ima faima maiti, basi tuletewe tuone familia zinashiriki katika misiba hiyo. Amen. Mpaka hapo.
Tunaomba
Tunasema Mazrui
Tunasema kwamba
Mazrui atolewe
atolewe.
Mazrui na grupu lote lilochukuliwa watolewe, wawe huru, kwa sababu tunataka washughulikie familia zao na kazi zao na wazee wao.
pamoja na vijana wote waliowekwa ndani, uhuru tukaiwe familia zao na wazee wao na kazi zao.
Tunataka Mazrui aachiwe, aachiwe huru, aje ashirikiane na familia yake na vijana wetu wote.
Wao wana familia inawategemea. Kwa hiyo tunaomba Umoja wa Mataifa na wote
Walisimamia hili kama haki za binadamu zinavyotakiwa kutendeka.
Waliokamatwa tunataka waachiliwe.
Tunaomba waachiliwe, wawe huru, wawe free.
Tunaomba free.
Tunaomba wawe free, wawe free, wawe free, wawe free.
Tunaomba Mazrui awe free, Mazrui awe free.